Mhubiri akipanda basi mnaishia hapo. Kwani hilo ni fungu la mwisho? Mbona ni wimbo mzuri sana na ndio mahubiri ya leo. Hebu haya tu. Kwanza piga hiyo chorus, piga hiyo chorus, alafu tutaimba fungu la tatu na la nne. Wote tushiriki. Ni wimbo wa 130 huko pale. Sawa. Haya, anza na chorus.
Tukatende kila kitu.
Haleluya, haleluya. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba, tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa wewe hukutuacha yatima, kwa kuwa wewe baada ya kukamilisha kazi yako Yesu hapa duniani ya kutukomboa, ulituma Roho Mtakatifu ili yeye awe kiongozi wetu, awe mfariji wetu, awe nguvu yetu. Roho Mtakatifu uliye Mungu wa kweli, tunakutukuza na kukushukuru kwa kuwa wewe unalikusanya kanisa lako, kwa kuwa wewe unatupa nguvu ya kuendelea kukutegemea na kumwamini Yesu Kristo na kumwabudu Mungu aliye hai. Tunakuomba Roho Mtakatifu, njoo kwetu, njoo kwetu, Roho mwema. Amen. Wapendwa, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na nguvu yetu, na nguvu yetu. Tunamtukuza Mungu, na mimi ninatoa shukrani za pekee kwa Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kunijalia kuwa hapa katika usharika huu na kanisa hili la Karatu mjini. Ninawaletea salamu nyingi sana za upendo kutoka kwa wenzenu wa kule Moshi, kule Kilimanjaro, wanadayosisi wenzenu. Pamoja na shukrani, ninapenda kuwapongeza sana ndugu zangu wa jimbo hili na washarika wote, kwanza kwa jinsi mnavyoendelea katika imani. Nawashukuru, naona mabadiliko makubwa sana hata ninapoona katika ibada hii. Asanteni. Nimeguswa, naona watoto, nimeona kwaya ya wanawake, tena wanawake wanaimba kwa bezi, mpaka nikaangalia huyu mwanamume yuko wapi, sikumuona. Nikasikia kwaya ya wanaume, nikaangalia huyu mama anaimba sauti ya tatu yuko wapi, sikumuona. Nikawasikiliza kwaya ya praise team na washarika, mnavyoimba yenyewe inaonyesha ninyi ni kundi la Kristo lililo hai. Mungu awabariki sana. Jana wakaniambia huwa kuna ibada nne. Nikauliza ngapi? Nne. Na ya kwanza inaanza saa ngapi? Wakaniambia saa 11. Nikamwambia wai, hiyo siwezi. Ila mkuu wa jimbo ameniambia saa 11 watu wako hapa kumwabudu Mungu, kumtukuza Bwana Yesu. Huo ni uhai wa kiroho. Ninawashukuru vile vile ndugu zangu wa Karatu kwa jinsi ambavyo kwa juma zima hili mmepokea uinjilisti wa Pentekoste. Dayosisi yetu huwa ina mpango huu kila mwaka kutembelea jimbo moja wakati huu wa Pentekoste. Napeleka timu ya wahubiri, napeleka timu ya wapiga tarumbeta. Lengo ni hili tu moja, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu, kupeleka ujumbe wa Bwana Yesu kwa watu wote. Wamefanya mikutano ya hadhara, wametembelea, wamefanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kuwaleta watu kwa Yesu, kuwatangazia watu kwamba hatuna Bwana wala Mwokozi mwingine katika maisha haya zaidi ya Yesu peke yake. Ninawashukuru. Nimeshuhudiwa jinsi ambavyo mmewapokea wahubiri hawa na wapiga tarumbeta na mkaonyesha ukarimu mkubwa sana kila walipoenda. Ninasema kwa ukarimu huo, kwa kila aliyejitoa kutoa malazi, kutoa namna ambavyo watatunzwa kwa chakula na kwa vinywaji, mimi nasema Mungu wa mbinguni awabariki, kwa sababu kwa namna hiyo mmeshiriki pia kama wainjilisti na wahubiri. Kwa namna hiyo mmefanikisha uinjilisti huu. Mbarikiwe sana. Ni maombi yangu kwamba uinjilisti huu, ujumbe ambao umeletwa na wahubiri hawa, ukaguse mioyo ya watu, watu wamgeukie Bwana Yesu. Uinjilisti huu ukawe baraka kwa jimbo hili la Karatu. Ndugu zangu, neno ambalo limekuwa likiongoza katika uinjilisti huu ni hilo neno ambalo tumekwisha kusoma katika Zaburi ile ya 143. Zaburi ya 143 na mstari uliokazwa, unaokaziwa na ndilo utakuwa msingi wa somo letu ni hili: unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Mstari wa 10 huo, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Ndugu zangu, haya ndiyo maombi ya watu wa Mungu tangu kale na kale, tangu enzi za Agano la Kale, wakisha kumtambua kwamba wewe Mungu, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe muumba wa vyote. Kinachofuata ni kumuomba Mungu, Mungu asitunyime Roho wake mwema. Huyu anaitwa Roho mwema katika Agano la Kale, anaitwa Roho wa Bwana katika Agano la Kale. Waibrania wanasema Ruha Yahwe, Roho wa Bwana. Ukiangalia tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Roho wa Bwana tunaambiwa alikuwa juu ya nchi kabla ya chochote kufanyika, ilikuwa ni ukiwa mtupu. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndiye huyo aliyewajaza wale watu Mungu aliowainua na akawakabidhi kazi maalum kama kina Musa, wale waamuzi tunaosoma habari zao katika Agano la Kale, manabii. Nasikia Roho wa Bwana akamjia nabii fulani, na huyu Roho Mtakatifu pia aliwajaza wale waliopewa kuongoza taifa, wafalme mbalimbali. Ni kwa msaada wa Roho wa Mungu watu waliwezeshwa kufanya yale ambayo Mungu amekusudia. Ni kwa msaada wa Roho wa Bwana, huyu anaitwa hapa kwenye hii Zaburi Roho mwema, watu waliwezeshwa kuyatenda mapenzi ya Mungu na hivyo kutimiza kusudi la Mungu. Ukisoma habari za kwenye Agano la Kale, watu walitiwa nguvu za kipekee kwa kusudi maalum alilokusudia Mungu, na walipokufuru wakafikiri ni kwa nguvu zao, Mungu aliondoa Roho wake. Roho Mtakatifu, huyu Roho mwema aliondoka, na alipoondoka watu hawa waliishiwa nguvu, hawakuweza tena kuendelea kuyatenda mapenzi ya Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kuna mifano ya kutosha katika Agano la Kale. Moja ni Mfalme Sauli. Sauli baada ya kutawazwa akafanya kazi ya kuliongoza taifa la Israeli na akafanya vema kabisa. Lakini alipofika mahali, Sauli akaona kwamba hahitaji tena msaada wa Roho wa Mungu. Sauli akaanza kutegemea msaada kutoka mahali pengine, kutoka miungu mingine. Ndipo Roho wa Bwana alimuondoka, na huo ukawa ni mwanzo wa kuanguka kwa Mfalme Sauli. Si mnafahamu habari zake? Si mnafahamu habari zake? Samsoni sio tu tunasema alidanganywa na Delila. Samsoni kabla hajadanganywa na Delila, Samsoni alishahamisha kumtegemea Mungu aliye hai, alishakataa kuongozwa na Roho wa Mungu, na ndipo Delila akapata nafasi ya kumdanganya Samsoni, na huo ukawa ni mwisho wa Samsoni.
Pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi, mwanadamu hawezi kutimiza kusudi la Mungu, hawezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndio sababu huyo anamwomba sana Mungu, Roho wako mwema aniongoze kwenye njia, kwenye nchi sawa. Roho wako mwema aniongoze katika njia zangu, kwa sababu pasipo yeye najua nitapotea, najua nitaanguka. Hilo likawe ndio ombi letu hata leo tunapoadhimisha siku ya Pentekoste, kumwomba sana Mungu, kumwomba Yesu Kristo huyu ambaye aliwaambia wale wanafunzi, msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mpokee nguvu. Na kweli wale wakatii. Na ndipo tunapoambiwa siku ile ya Pentekoste ilipofika, ndipo ukatokea ule upepo, ukatokea ule mvumo mkubwa, Roho Mtakatifu akawashukia watu wa Mungu, watu ambao walikuwa wameogopa sana, walikuwa na hofu nyingi na mashaka na wasiwasi kutokana na kile alichotendewa Yesu. Hata kama Yesu alikuwa ameshafufuka na amejidhihirisha kwao, bado walikuwa na hofu ya kushuhudia, wakisema hawa wanaweza wakatufanyia kama walivyomfanyia Yesu. Ndio maana tunaambiwa walikuwa wamejifungia ndani, bado wamejifungia ndani wakisubiri ahadi ya Baba, ahadi ya Yesu. Ndipo ikatokea hiyo. Na Roho Mtakatifu aliposhuka, tumesikia wanakwaya kina mama ametuambia vizuri hapa nini kilichotokea. Watu wakapata nguvu ambayo sio ya kawaida. Watu wakaanza kusifu na kumtukuza Mungu. Watu wakaanza kunena lugha ambazo walikuwa hawazijui mwanzo. Na wakatoka nje, hawakubaki pale ndani, walitoka sasa kwenye mji ule wa Yerusalemu, na ule mji ulikuwa na watu wa kutoka makabila na lugha mbalimbali. Sasa wanaona hawa mbona wanazungumza lugha ambazo hata sisi tunaelewa, wanazungumza lugha ya kwangu. Wakajiuliza, hivi kwani hawa si wa Galilaya? Mbona wanaongea lugha ya Kiyunani ambayo ni lugha ya kwangu? Mbona wanaongea Kiarabu? Mbona nasikia lugha? Haya yote yalikuwa ni matokeo ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo akaweza kushuhudia, na huo ukawa ndio mwanzo wa kanisa. Tunasemaga birthday ya kanisa ni siku ya Pentekoste. Leo tunaadhimisha birthday ya kanisa. Sababu ni kuanzia pale ndipo walipopokea nguvu ya kumshuhudia Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha, Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Galilaya na Samaria mpaka mwisho wa nchi, miisho ya nchi. Injili ya Kristo iletayo wokovu ikaendelea kutangazwa dunia nzima. Nguvu walipata wapi? Nguvu ilitokana na Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona jinsi wale ambao walimpokea, sasa wale mitume na wale wengine waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, jinsi walivyokwenda kwa ujasiri, kwa furaha, bila kuogopa, bila kuona aibu, Wakashuhudia Yesu Kristo kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu, huyu ndiye Mwokozi wangu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 utasikia jinsi ambavyo Petro walisimama kwa nguvu mbele ya viongozi, mbele ya wakuu wa makuhani na Mafarisayo na wafalme, na wakatangaza kwamba huyu Yesu peke yake, bila woga. Na walipotishiwa, Roho Mtakatifu ndiye akawapa ujasiri wa kusema imetupasa kumheshimu Mungu kuliko wanadamu. Hayakuwa mazingira rahisi, lakini wakashuhudia kwa ujasiri. Ni Roho Mtakatifu. Swali ni hili tu kila wakati, walipata wapi nguvu? Nguvu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sogea mbele. Angalia kama yule Stefano mfiadini wa kwanza, baada ya kusema kwa ujasiri, kuwahubiria Wayahudi wale na kuwaambia jinsi ambavyo wao kwa kweli wanahitaji rehema ya Mungu, kwa kuwa wao wale, baada ya Yesu anawahubiria habari ya ufalme wa Mungu, wao wanamgeuka Yesu, wanaamua kumsulubisha na wanaamua kumuua. Lakini anawaambia kwa kuwa Yesu huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, pamoja na kwamba ninyi mlimuua, sasa Yesu amefufuka, Yesu yu hai, Yesu ni mfalme wa ulimwengu, na huyu ndiye mtawala na ndiye atakayekuwa ndiye mhukumu wa ulimwengu. Ndio tunaambia wale waliokuwepo pale Wayahudi, wengine waliofanya mioyo yao kuwa migumu wakawashwa masikio yao. Tunaambiwa kwa roho moja, roho ya ukatili, roho ya ukengeufu, wakamgeuka yule Stefano, wakaanza kumshambulia kwa mawe. Baada ya Stefano huyu kuanguka, ametoa ushuhuda, ameanguka chini, wanaendelea kumshindilia mawe, anatoka damu kila mahali. Stefano huyu tunaambiwa akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo akainua mikono yake akatazama mbinguni, akainua macho yake. Wewe ungetarajia aseme nini? Ungetarajia aseme, Mungu, shusha moto wako, waunguze hawa, waangamize hawa wanaonitesa wakati mimi ninamshuhudia yale yaliyo ya kweli. Lakini Stefano alifanya nini, ndugu zangu? Stefano alifanya nini? Alisema, Baba, Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Hebu imagine, hebu fikiria ni wewe, hata yule jirani yako ambaye amekunyima amani kabisa hapo nyumbani, unamwombea mema, unamwombea rehema kwa Mungu, au kimsingi moyoni mwako unatamani ashukiwe na janga? Ili kumwombea adui yako rehema kutoka kwa Mungu, unahitaji nguvu ya kipekee. Nguvu hii ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Huwezi pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunasema ni nguvu yetu, ndiye anayetufanya tufanye hata yale ambayo hayatarajiwi katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mitume wake na wale wote waliomwamini Yesu Kristo na kuwa wafuasi wake Wakapata nguvu ya kuendelea kumtangaza Yesu, hata habari njema za wokovu zikafika hapa kwetu na kutufikia sisi. Leo dunia inamhitaji Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wowote. Dunia inahitaji Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wowote. Kwa nini? Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo roho za ukengeufu zimeinuka, roho za upotoshaji zimejiinua na zinawapotosha walio wengi. Kanisa, Mkristo anahitaji, tunahitaji Roho Mtakatifu. Ndio sababu tumekumbushana wiki nzima hapa kwamba Bwana, tunakuomba shusha Roho wako Mtakatifu akaguse mioyo ya watu wako, akaguse akili za watu wako, watu wageuke mioyo. Sikiliza mambo magumu, mambo mabaya yanayoendelea katika jamii yetu leo bila Roho Mtakatifu. Na hii ni kazi yako wewe Mkristo mwenzangu kumwomba Mungu. Ni kazi ya kanisa kumwomba Mungu. Ee Bwana, Ee Bwana, Roho wako mwema akawaongoze watu wako. Wazazi wanalia kwa ajili ya watoto, wanandoa wanalia, jamii inalia kwa mauaji na dhuluma na ila, yani ubaya wa kila namna. Tunafika mahali sasa watu wanazungumza kila mahali, unasikia watu wanasema tunazungumza habari ya afya ya akili, afya ya akili kila mahali ukisema. Unajua ni kwa sababu tumeamua kumweka Roho Mtakatifu pembeni. Tumetegemea nguvu zetu. Mahali pengine tumetegemea hirizi. Sasa kama umevaa hirizi hapa kanisani, tunaweza kweli tukasema Roho Mtakatifu, alafu na wewe useme ni nguvu yako. Huwezi. Nguvu yako iko wapi wewe Mkristo? Nguvu ya watu wa Mungu, nguvu ya kanisa la sasa, nguvu ya taifa lolote hili iko wapi? Usikute tumeacha kumwomba Mungu atupe roho huyu. Pentekoste hii tunakumbushana. Mzazi omba, wewe mme omba, Mungu tupe Roho Mtakatifu wako atuongoze katika ndoa yetu. Mama omba hivyo, ombeeni watoto wajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Vijana wako katika hali mbaya, na wazazi wengi sasa wanalia, wana huzuni, wana maumivu kwa sababu watoto hata baada ya kuwapatia elimu kwa gharama kubwa, vijana hawaonyeshi matumaini yoyote. Wengine wazazi wamewapa kila kitu, lakini vijana wameharibika, wameharibika na kwa majonzi kila mahali. Tuombe, tumsihi Mungu. Ee Bwana, Ee Bwana, Roho wako Mtakatifu usituondolee. Roho Mtakatifu huyu, kama tulivyoimba na kuomba, Roho Mtakatifu njoo kwetu, Roho Mtakatifu utupe hekima, utupe hekima, tukiwaza, tukitenda, yote yawe yako. Tukiwaza, tukitenda, yote yawe yako. Iwe ni sala yetu, iwe ni maombi yako, muombe Roho Mtakatifu.
Akasema kwa huruma utubariki tuishi na wewe, ujae Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu katika njia zako, uambatane na yeye. Anasema tuishi na wewe na tukatende kila kitu, tuongozwe nawe. Ewe Mkristo, ewe mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akikuongoza katika kila kitu utakachotenda, iwe ni katika kazi zako, iwe ni katika huduma yako, iwe ni katika jambo lolote, hakika yeye atakuongoza katika njia iliyo sawa sawa. Kama ni jambo la kuzungumza na watu, atakupa nguvu ya kusema neno linalofaa. Utazungumza, utaeleweka, utakubalika, watu watakubali kile unachosema. Sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Kama ni katika biashara yako, ni katika kazi yako ya nyumbani, yeye ndiye anasema utupe hekima, utupe hekima kila tutakachokifanya. Napenda kukwambia ndugu yangu, hapa anasema ili niweze kutembea sawa, niweze kutembea katika nchi sawa, uniongoze kwenye nchi sawa. Mapito yako yatanyooshwa ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiye atakayekushauri namna ya kufanya, jinsi ya kuenenda. Omba Roho Mtakatifu. Tunaambiwa Roho Mtakatifu huyu ni mwalimu, yeye atakufundisha. Roho Mtakatifu huyu ni mfariji. Tumeimba hilo pia. Mioyo iliyojaa huzuni, mioyo iliyokata tamaa, yuko Roho Mtakatifu anakuambia usiogope, usiogope, usikate tamaa. Ni Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi neno lolote. Naweza kulinganisha Roho Mtakatifu, tunasema ni nguvu yetu, ndiye nguvu yetu. Kwa wale mnaofahamu habari za magari, gari pasipo mafuta kwani linakwenda jamani? Gari haliendi. Lakini kuna cha muhimu, haya mafuta tunazungumza diesel, tunazungumza petroli, kuna la muhimu kuliko hilo. Wale mafundi wanajua kuna kitu kinachoitwa oili, si ndio hivyo jamani? Hii kuna oili. Hii inalinganisha Roho Mtakatifu ni sawasawa na oili kwenye injini ya gari. Unaweza kwenda petrol station ukajaza tanki lako petroli, lakini ole wako kama kwenye injini hakuna oili. Ni sawasawa na wewe Mkristo unakuja kanisani unaimba kwaya kwa zile sauti nzuri, unatoa sadaka na nini. Hiyo ni kama kuweka petroli, ambayo ni jambo jema pia. Lakini kama hakuna oili ndani yako, maana yake hakuna Roho Mtakatifu anayekuongoza, aliyeujaza moyo wako. Ndugu yangu, nakwambia kwamba hutafika mbali, ufiki mbali, huna nguvu hata ya kumshuhudia Yesu. Hebu basi Roho Mtakatifu huyu akakuwezeshe, akatuimarishe. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, tuongozwe na huyu Roho Mtakatifu na tuenende kama watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Naambia unatembea kama mtu wa kiroho. Maana yake kiongozi wako ndani yako una Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtume Paulo kwenye Waefeso akasema, nendeni kama watu mjazwe Roho, sio mjazwe ulevi, sio mjazwe ushirikina wa kutokumtegemea Mungu.
Jazwe Roho na mwenende kwa Roho. Mungu atubariki. Mungu atusaidie. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu ikaamshe upya nguvu yetu ya imani. Roho Mtakatifu akaamshe upya nguvu ya kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwa maneno tu, bali hata kwa matendo na kwa mienendo yetu. Roho Mtakatifu, nguvu yetu. Nataka sasa useme sio yetu tu, sema yangu. Roho Mtakatifu na nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame tena basi napenda tungeimba ule wimbo tulioanza nao asubuhi. Roho Mtakatifu Mungu wetu, mtuliza mioyo shidani, watumwa toka mbinguni na Mungu Baba na Mwana. Roho Mtakatifu Mungu wetu, Roho Mtakatifu Mungu wetu, washa moto wa pendo, tupende neno lako, tupendane na ndugu. Roho Mtakatifu Mungu wetu, jaza tegemeo letu, kwa maana pasipo msaada wako hatuwezi kumtegemea Mungu. Na Roho Mtakatifu tunaomba ushujaa wa kupigana na adui. Hebu tuimbe tu hilo fungu la kwanza, iwe ndiyo sala yetu ya kufunga. Roho Mtakatifu Mungu wetu, tuliza mioyo shidani, watu moto mbinguni na Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu Mungu wetu. Na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipitayo akili zote ikawalinde na kuwahifadhi katika maisha yenu, mtembee mkiwa mmejaa Roho wake Mtakatifu. Amen.